Amekuwa na tabia ya kuwaombea waumini wake eti wanapandisha mapepo. Wakipandisha mapepo wanataja mtu kwa jina fulani, binti fulani ni mchawi. Yaani hapa ninapoongea wanashishiu, kama naongea uongo mseme. Ni wakina mama wengi sana hapa wamethibitishiwa uchawi. Kwa hiyo hilo mgeni rasmi, nimeona nikwambie wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Unaweza ukashangaa leo unatoka Shishiyu, kesho ukasikia mauaji, kina mama fulani wamekatwa mapanga. Nilikuwa nakuomba utusaidie. Kanisa hatulichukii, ila huyu mchungaji, mimi na uzee wangu huu na imani ninazo, serikali yetu haina dini, inaamini kila dini ya mwananchi wake. Sijawahi ona mchungaji anaamini ushirikina na anakuwa anajiamini, anataja mtu jina fulani, binti fulani. Ninayeongea hapa mimi ni mwathirika wa kitu hicho na ni mhanga. Unaweza ukashangaa kesho ukasikia nimekatwa panga. Wanashishiyu unasema uongo. Yaani hili lipo mheshimiwa, linasikitisha.
Unakuta wana mapepo, wana majini. Kwa kazi yangu ni kuwaombea ili watu wale wafunguliwe. Kwa kazi nayoifanya, wakati nafanya maombezi, kinachotokea ile mizimu na mapepo yanaanza kueleza. Kwa hiyo anapoanza kueleza, mimi huwa sina muda wa kuanza kuyapeleleza. Mheshimiwa, mimi nirejee tu kwamba sijawahi kutuhumu mtu nikimwambia wewe ni mchawi, isipokuwa kazi yangu ni kuhakikisha ninawaombea wale watu na wanafunguliwa.
Umesema wewe una utaalamu wa mapepo na mizimu sio na vitu gani?
Ndio
Waambie hao watu wasitaje majina ya nani? Ya wananchi.
ya watu sawa.
Toeni huduma. Yaani dini zisije zikageuka kichaka cha kuharibu amani.
Ndio sawa
Tutawafutia usajili. Au ndani ya huu mkoa hamtafanya kazi.
sawa,
Unanielewa vizuri?
nimekuelewa kazi
Hamtafanya nini? Kazi. Na usiongee kwa kujiamini kiwango hicho ukachukulia ni mambo mepesi mepesi hapa.
sawa,
Wapo watumishi wa Bwana ambao wanaita Bwana lakini hawamtumikii Bwana.
ndio sawa,
Unanielewa vizuri? Zingatia hilo.
nitazingatia.
Hapa anakuja wananzengo hapa, wamesikia, wamehojiwa, wanasema ndiyo ni kweli.
Ndio.
Pepo linasema kwamba anayeniloga ni Juma. Mimi nimetoka kwa mama Juma au kwa mama Haridi au kwa mzee Huseni. Na sisi tunaona sawa tu. Kama mtu ana chuki na mtu akajifanya amepandisha mapepo, wewe utajua? Kwa sababu mtu anaweza akajidondosha akaanza kugaragara hapa anaruka sarakasi, mama we, lebe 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 lebe. Mimi nikiongea hivyo wewe utajua nina mapepo au sina? Mwisho wa siku mnakuja mlete mgogoro ndani ya jamii. Watu watakuja kuumizana hapa. Sishughulika na hili jambo, jiridhishe, pitieni nyaraka.
Sawa
Kama linakiuka taratibu fungeni.
sawa,
Wala tusitengeneze mambo mengi hapa. Kwa wananchi, ngoja tufuatilie, tujiridhishe.
asante sana.
Lakini wito wangu wa mwisho, mchungaji, ni marufuku mapepo yako kuyaambia wananchi wetu hapa ni wachawi. Umenielewa bwana? Waambie waumini mambo ya kutajana. Una stress nyumbani kwako, umegombana na mumeo, sio unaenda kutaja mtu mwingine kanisani. Hapa mtaleta shida. Na sidhani maandiko ya dini kama yanafundisha hicho ambacho tunakisikia hapa. Dini zisigeuke kuwa biashara. Dini zigeuke kuwa kweli tumtumikie Mungu.
DC askofu anafahamu, mimi sifahamu chochote kuhusiana na hilo, na sitaki atumie jina langu na ofisi ya mkuu wa wilaya. Kama anafanya mambo ya ovyo aseme hapa hapa, kwa sababu sisi tunasema waganga wa jadi wanaopiga ramli ya kuchonganisha watu kwamba mtu fulani kamloga fulani, hana tofauti na yeye anachokifanya. Ni kosa kubwa kuchonganisha wananchi, na ikithibitika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama ikiwezekana tukifuatilia kanisa hili linaweza likafungwa kama alivyosema.